Ndugu zangu wapendwa, katika jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, mimi ni ndugu yenu katika Yesu Kristo Bwana wetu. Jina langu ni Mtume Joseph Julius Goriama. Ndugu zangu wapendwa, ninaendelea katika mfululizo wa siku 7 ambazo tumezitenga kwa ajili ya toba na utakaso. Ndugu zangu wapendwa, toba ni kuomba msamaha mbele za Mungu. Toba ni kumlilia Mungu aweze kutusamehe na kututoa katika utumwa wa dhambi ambao unatutumikisha. Ndugu zangu, mtu aliye katika utumwa wa dhambi anafanya mambo ambayo ndani ya moyo wake anayafanya huku akilia machozi. Wapo watu ambao wanaishi katika utumwa wa dhambi, dhambi inawatumikisha, wanalia, wana huzuni, wanatenda dhambi wakati mioyo yao haitamani kutenda dhambi. Lile wanalotaka kulitenda wanajikuta hawawezi kulitenda kwa sababu ya maisha ambayo wanayapitia. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Biblia inatuambia kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu akawajibu, amin, amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ndugu zangu wapendwa, kila atendaye dhambi, kama unatenda dhambi kwenye mawazo, kwenye mtazamo wako, kama unatenda dhambi kwenye maneno yako ya kinywa au kwenye matendo yako, au unatenda dhambi kwa muonekano wako, kama unatenda dhambi kwenye mahusiano yako au kwa mahusiano yako au kwa maamuzi yako, kama unatenda dhambi kwa misimamo yako, Biblia inasema wazi, wewe ni mtumwa wa dhambi. Bwana wako anaitwa dhambi. Dhambi ni bwana wako, ndiyo inayokutawala, ndiyo inayokuongoza. Sasa dhambi inapomtawala mtu na kumuongoza, inamsababishia maisha ya huzuni, maisha ya uchungu, maisha ya simanzi, maisha ya mahangaiko. Ndugu zangu, kuishi maisha ya dhambi kuna kufanya ukose raha ndani ya moyo wako. Kila unapotafakari ya kwamba ipo siku utakufa, unakosa raha, unakosa amani, kwa sababu unajua utakwenda kukutana na Mungu mwenye hasira aliyekupa fursa ya kutubu na kujitakasa. Haukutaka kutumia nafasi hiyo, ukaamua kuendelea kuishi maisha ya anasa, maisha ya dhambi, ukimdhalilisha Mwenyezi Mungu kwenye mabaa, ukimdhalilisha Mwenyezi Mungu kwenye uzinzi wa sherati na ulevi. Injili inahubiriwa, lakini wewe ni kama vile kiziwi, huoni wala usikii. Maisha ya dhambi yana matokeo mabaya. Ninakuletea neno la Mungu siku hii ya leo linalosema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wale wanaotenda dhambi, dhambi ina sauti juu ya maisha yao. Dhambi imekamata mwelekeo wa maisha yao. Dhambi imefanya wawe chini ya mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi inatawala hisia zao, hisia zao zinatawaliwa na dhambi na uovu. Wale walio katika utumwa wa dhambi, dhambi ina mamlaka juu yao, inawaongoza jinsi ya kufanya. Wako watu wanaamka usiku wa manane wanakwenda kutenda dhambi. Wako watu wamejidhalilisha, dhambi inawaamsha usiku wa manane wanakwenda kuloga, wanakutwa hadharani wakiwa uchi. Ni wamama watu wazima, ni wababa watu wazima, ni vijana, ni mabinti, lakini dhambi imewafanya kuwa wachawi, imewafanya kuwa washirikina. Mtu yoyote anayeishi maisha ya dhambi, ipo siku dhambi itamfunua, itamdhalilisha, itamfanya aonekane kituko mbele ya jamii. Wako watu wameishi maisha ya dhambi, wamejirekodi wakifanya uzinzi na uasherati. Jamii ilipojua, wakaamua kukatiza maisha yao kwa kujinyonga. Ndugu yangu unayenisikiliza, yawezekana watu wanajua umeokoka, yawezekana watu wanakuita mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, askofu, mzee wa kanisa au shemasi. Kama unaishi maisha ya dhambi, ipo siku dhambi itakudhalilisha.
Iko siku dhambi itakufunua. Iko siku dhambi itataka watu wajue wewe ni mtu gani. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi inatenganisha watu na Mungu wao. Dhambi inatenganisha watu na nafsi zao. Wamechukuliwa misukule, wamechukuliwa misukule, wamewekwa kwenye majumba, kwenye miti mikubwa, wamewekwa chooni. Dhambi inadhalilisha watu. Dhambi imetenganisha watu na miili yao. Maelfu kwa mamilioni ya watu wamekufa kwa sababu ya dhambi. Dhambi imetenganisha mke na mume. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya dhambi. Dhambi imetenganisha wazazi na watoto. Dhambi inatenganisha watumishi wa Mungu na washirika wao. Dhambi imetenganisha serikali na wananchi. Dhambi inatenganisha popote inapopewa nafasi. Dhambi ina kazi moja tu, kutenganisha wanadamu. Watu leo hawana amani wao kwa wao, hawapendani, hawaaminiani kwa sababu ya dhambi. Dhambi inatenganisha mataifa. Dhambi inatenganisha huduma. Dhambi inatenganisha familia, koo, makabila, serikali, bunge. Dhambi inatenganisha jamii na jumuiya. Dhambi inatenganisha shule, inatenganisha ndani ya shule, ndani ya chuo. Dhambi popote ilipo inafanya watu wakose kuwa na amani wao kwa wao, waache kupendana na kuaminiana. Ndugu zangu mnaonisikiliza, neno la Mungu linasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Watumwa wote wa dhambi, nia zenu zimekamatwa na Ibilisi, hisia zenu zimekamatwa na Ibilisi, mapenzi yenu yamekamatwa na Ibilisi. Dhambi inaweza ikakutumikisha, lakini ikakuruhusu kuingia kanisani, ikakuruhusu kushiriki maombi, ikakuruhusu kufunga. Shetani hatishi na maombi wala kufunga wala kwenda kwako kanisani kama unaishi maisha ya dhambi kwenye mawazo yako, kwenye mtazamo wako, kwenye maneno yako ya kinywa. Dhambi inaweza ikakutumikisha, ikakuruhusu kuwa mtume, kuwa nabii, kuwa mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, mzee wa kanisa, shemasi au askofu. Dhambi inakuruhusu kwa sababu mtu ambaye ni mtumwa wake hauna madhara kwake. Wewe hauna madhara, na wewe unajijua ya kwamba hauna madhara kwa shetani kwa sababu wewe ni mtu wake. Hata kama umepewa cheo cha kidini, umepewa cheo cha kisiasa, hata kama unaitwa baba au mama, lakini dhambi inakutumikisha wewe. Unaelewa hata ukifa muda huu, Biblia inasema wazi, watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wewe unajua ukifa muda huu, unajua dhamiri yako inakushuhudia ya kwamba wewe ni mtu wa jehanamu, wewe ni mtu wa kuzimu, wewe ni mali ya Ibilisi. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, dawa ya dhambi ni toba na utakaso. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani kwa ajili ya wenye dhambi. Sasa leo nataka tuangalie dhambi jinsi inavyotumikisha muonekano wa mtu. Moyo wa mwanadamu una maeneo 8. Eneo la kwanza ni mawazo ya moyo. Eneo la pili ni mtazamo wa moyo. Eneo la tatu ni maneno ya kinywa yanayotoka moyoni. Eneo la nne ni matendo ya moyo. Eneo la tano la moyo linaitwa muonekano. Sasa leo nataka tuonyeshe jinsi muonekano wa mtu ambaye ni mtumwa wa dhambi jinsi ulivyo. Sikiliza, mtu ambaye ni mtumwa wa dhambi daima atamuona Mungu kwa jicho la kutokumpenda. Huwezi kumpenda Mungu, huwezi kumheshimu Mungu, huwezi kumthamini wala kumjali kama unaishi maisha ya dhambi. Hata ukiwa ndani ya kanisa, umekwenda kwenye ibada, wewe mtumwa wa dhambi kwenye muonekano wako, huwezi kumthamini Mungu na kumjali. Na ndio maana unapokuwa kwenye ibada unachati na wahuni wenzako, unachati mambo ya kijinga huko kwenye ibada, lakini unashika simu unachati mambo machafu, unawajibu wanaume kwa wanawake ambao mnatongozana ndani ya ibada, kwa sababu wewe sio wa Mungu. Mungu awajua walio wake, wewe sio wake, na ndio maana haumheshimu Mungu wako. Sikiliza kwa makini. Mtumwa wa dhambi anamuona Mungu kwa jicho la chuki, jicho la hasira. Nimeshuhudia katika mitandao ya kijamii, wapo wazee waliochanganyikiwa, wapo watu wapumbavu wanaosema hakuna Mungu, wanamtukana Mwenyezi Mungu, wanamtukana Mwenyezi Mungu. Sikiliza, mtumwa wa dhambi hawezi kumuona Mungu kwa jicho la upendo, hawezi kumuona Mungu kwa jicho la kumthamini, hawezi kumuona Mungu kwa jicho la kumjali. Mtumwa wa dhambi huwezi kumnyenyekea Mwenyezi Mungu.
Huwezi kupiga magoti na kusujudu, huwezi kuanguka kifudifudi mbele za Bwana. Mtumwa wa dhambi unamuona Mungu kwa jicho baya, unamuona Mungu kama katili, unamuona Mungu kama hafai, unamuona Mungu kama amesababisha kifo cha mzazi wako, kifo cha mtoto wako, amesababisha utengane na kazi yako, kitu ambacho si kweli. Watumwa wa dhambi, mwogopeni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Acha kumuona Mungu kwa jicho baya. Mungu ni upendo. Mungu anatujali, anatuthamini. Alimtoa mwanaye mpendwa ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Biblia inasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sikiliza, dhambi inakufanya umuone Mungu kwa jicho baya, lakini Mungu ni upendo. Na Biblia inasema wazi, mpendeni Bwana Mungu wenu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Badala ya kumpenda Mungu, wewe umpendi, unamuona kwa jicho baya, unamuona kwa jicho la kikatili. Haumnyenyekei Mwenyezi Mungu. Unaposimama mbele zake kwenye ibada, haumuoni Mungu kwa jicho la upendo. Haumuoni Mungu kama Mungu anayekupenda, anayekujali, anayekuthamini. Sijui wewe unayenisikiliza, unaposimama mbele za Mungu unamuonaje Mungu? Unamuona Mungu kwa jicho gani? Watumwa wa dhambi, acheni kumuona Mungu kwa jicho baya. Acheni kumuona Mungu kwa chuki, kwa uadui, kwa fitina. Acheni kumuona Mungu kwa jicho baya. Mtumwa wa dhambi anaweza kuonekana katika namna ya pili. Mtumwa wa dhambi yeye mwenyewe anajiona kwa jicho baya, anajiona kama hafai, anajiona kama panzi tu, anajiona kama mdudu, anajiona ya kwamba yeye hana thamani. Hata Mungu anapomuinua yeye anajiona hafai, hastahili. Kwa neema ya Mungu tumestahilishwa. Usijione kama panzi tu, usijione kama kitu, usijione kwamba hufai. Lakini watumwa wa dhambi wanajiona kwa jicho baya. Mungu alimtuma Yoshua na Kalebu pamoja na wenzake waende kupeleleza nchi fulani wakati wa Agano la Kale. Waliporudi kutoa ripoti, wale wengine wakasema, tumekwenda jamani, wale watu tuliowaona ni kama wale watu wa Nefili, makubwa majitu. Wakatoa sifa ya kutukuza wale watu, wakamsahau kabisa Mungu wao, wakafanya watu waone kama Mungu wao hawezi kuwasaidia, wakamdogesha Mwenyezi Mungu, wakafanya watu walie kwa zile taarifa. Yoshua na Kalebu wakasema, lakini kwa sababu Bwana Mungu ametuahidi ile nchi, tutakwenda kuichukua. Haijalishi wale watu ni wakubwa, wakoje, ni hodari, lakini kwa sababu Mungu wetu. Yoshua na Kalebu waliona ukuu wa Mungu. Sikiliza, dhambi inakufanya ujione kwa jicho baya, ujione usivyo wa thamani, ujione huwezi. Na tunawezeshwa na Yesu, tunawezeshwa na Mungu tunapompenda na kumwamini. Ndugu zangu wapendwa, watumwa wa dhambi wanajiona kwa jicho baya. Anajiona hafai kuingia kwenye ndoa, anajiona hafai kuwa mtumishi, anajiona hafai kuwa mwimbaji, anajiona hafai kuwa mwanasiasa, anajiona hafai kuwa waziri au kuwa mbunge au kuwa rais wa nchi yake. Sikiliza, kama Mungu anataka uwe vile anavyotaka uwe, nataka nikuambie wazi, utakuwa tu. Usijidharau, usijione duni, usijione haufai. Mtazame Bwana Mungu wako, jione vile Mungu anavyokuona. Kama anasema shujaa, sema mimi ni shujaa. Kama anasema ni hodari, sema mimi ni hodari. Kama Mungu anasema vile anavyosema, shikilia kile ambacho Mungu anasema. Usiangalie wanadamu anasema nini, usiangalie umetoka kwenye familia maskini kiasi gani, usiangalie kwamba wewe hujasoma, usiangalie kwamba huna fedha, huna mali, hujuani na mtu yoyote. Mungu akisema, jione vile Mungu anavyosema, wewe ndivyo ulivyo. Mtumwa wa dhambi, hata mwili wake anauona kwa jicho baya, anauona mwili wake kama ufai, anaiona miili ya watu wengine ni bora kuliko wakake, anajiona vibaya. Akiangalia tumbo lake anajitukana, akiangalia miguu yake anajitukana, Akaangalia kichwa chake anakitoa kasoro. Anatoa kasoro ya kila kiungo cha mwili wake. Utafikiri yeye ndio muumbaji. Anamkosoa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kuna watu wanabadilisha makalio yao, wanabadilisha matiti, wanabadilisha pua, wanajichonga. Watumwa wa dhambi ni watu hatari. Wanaiona miili yao kwamba haifai, haifai, wanataka kujirekebisha. Kama wewe ni mtumwa wa dhambi, unaona mdomo wako haufai, unaona tumbo lako halifai, unaona kichwa chako hakifai, unaomba umbo lako halifai, kinachokupelekea huko ni dhambi, sio Mungu anayekuongoza. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Mungu alikuumba kwa sura na kwa mfano wake, na akasema kila alichokiumba ni chema mbele zake. Mtumwa wa dhambi unajiona kwa jicho baya, unauona mwili wako kwa jicho baya, unaona mwili wako haupendezi, hauthaminiki, haupendi mwili wako, hauoni kwa jicho la upendo, hauthamini, haujali mwili wako, unauona mwili wako kwa jicho baya. Ukiangalia miili ya wengine unaiona bora ya thamani, wewe hujioni kwamba ni bora wa thamani. Kinachokufanya uwe hivyo ni dhambi, ni dhambi. Mtumwa wa dhambi, hata Wakristo wenzie anawaona kwa jicho baya, anaona hawafai, anaona si kitu. Mtumwa wa dhambi anawaona Wakristo wenzie kwa jicho la chuki, jicho la uhasama, jicho la uadui, jicho la fitina, jicho la faraka, jicho la magomvi. Anawaona kwa jicho la uzinzi, uasherati. Anawaona kama anaweza akawatumia kwa uzinzi, kwa uasherati, kwa dhambi. Unawaona Wakristo wenzio kwa jicho la kuwashirikisha dhambi zako. Wewe ni mtumwa wa dhambi, na usipobadilika, Roho Mtakatifu ananishuhudia, kuna mtu atakuwa anasikiliza ujumbe. Usipobadilika, Mungu anasema siku zako zinahesabika, hautafika mbali. Na kwa bahati mbaya naona hapa, na lazima niseme, yuko mtu atasikiliza ujumbe huu, na kama ataendelea kujiona kwa jicho baya na kuwaona Wakristo wenzie kwa jicho baya, utakufa kwa kansa. Sipendi kutamka hili, lakini nasikia moyoni, kansa inakunyemelea, kifo cha mapema kinakunyemelea. Mungu anakutafuta ubadilike, ubadilike. Acha kueneza dhambi, acha kuwashirikisha Wakristo wengine dhambi. Mtumwa wa dhambi anawaona Wakristo kwa jicho la uovu, jicho la ugaidi, jicho la ukatili, jicho la uuaji, jicho la fitina, la uchu, la uchoyo, la uadui, la uchafu, uchawi, jicho la zinaa. Mtumwa wa dhambi. Yesu Kristo alikuja duniani kufa kwa ajili yako, ili uache kuwaona wafuasi wake kwa jicho baya la uovu. Ndugu zangu mnaonisikiliza, mtumwa wa dhambi, hata watumwa wenzie wa dhambi, watumwa wenzie wa dhambi, yawezekana ni walevi wenzie, yawezekana ni wazinzi wenzie, yawezekana ni waongo wenzake, yawezekana ni wasengenyaji wenzake, yawezekana ni wanung'unikaji wenzake, yawezekana ni makatili wenzake, wauaji wenzake. Anawaona kwa jicho baya, anawaona kwa jicho baya. Sikiliza, ninaposema mtumwa wa dhambi, angalia hizi tabia ninazozitaja leo hii. Kwa bahati mbaya, watumwa wa dhambi wengine ni walokole, watumwa wa dhambi ni Wakristo. Inasikitisha. Watumwa wa dhambi sio tu wapagani au watu wa dini zingine. Kwa bahati mbaya, watumwa wa dhambi leo wengi wao ni walokole. Kweli Biblia inaposema njia ile iendayo upotevuni ni njia pana, waionayo ni wengi, lakini njia iendayo uzimani imesonga, ni nyembamba, waionayo ni wachache. Ndugu zangu wapendwa, mimi nimekuwa nikimtafuta Mungu, ananiambia 99.9% ya walokole ni watumwa wa dhambi. Na ndio maana ujumbe huu ukiuangalia, nimelenga kuzungumza na watu waliokoka, kuzungumza na Wakristo kabla sijazungumza na wapagani na watu wengine. Ni Mungu anataka kuleta uamsho ndani ya kanisa, anataka kulitakasa kanisa lake. Mtumwa wa dhambi, wenye dhambi wenzie anawaona kwa jicho baya.
Anawaona kwa jicho baya, hawapendi wenye dhambi wenzie, hawathamini, hawajali. Ungetegemea mtumwa wa dhambi labda awaone watumwa wenzie wa dhambi kwa jicho la kuwapenda, kuwajali, kuwathamini. Hakuna. Shetani anakutumikisha bila aibu, anakutumikisha bila aibu. Mtumwa wa dhambi, hata wale wanaompinga, maadui zake wanaompinga, anawaona kwa jicho baya, anatamani wafe, anatamani wakatike miguu, anatamani wapate ajali, anatamani wafukuzwe kazi. Ukiona una tabia hizi, wewe ni mtumwa wa dhambi. Hata kama unajidanganya kwamba umeokoka, waliookoka hawako hivyo. Waliookoka wamesafishwa kwa damu ya Yesu. Biblia inasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kama unatenda dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi. Haijalishi umejipa jina kwamba umeokoka, sababu shetani sasa hivi hata yeye mwenyewe anajitangaza kwamba ameokoka. Kwa hiyo huwezi kumtisha mtu kwa kusema umeokoka. Huwezi kumtisha mtu kwa kujiita mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, mzee wa kanisa au shemasi au askofu, kwa sababu hata mawakala wa shetani sasa wanajiita mitume, wanajiita manabii, wanajiita wachungaji, wanajiita walimu, wanajiita wainjilisti, wanajiita wazee wa kanisa, wanajiita mashemasi, wanajiita maaskofu, mawakala wa Ibilisi ambao ni watumwa wa dhambi. Leo wanajiita kwa majina yaliyo hai, lakini wamekufa. Ndugu yangu unayenisikiliza, mtumwa wa dhambi anawaona maadui zake kama maiti, anawaona kwa jicho baya, jicho la chuki, jicho la uadui, jicho la uhasama, jicho la ukatili. Anawaona kama hawafai kuishi. Sikiliza mtumwa wa Mungu, kama wewe unadai umeokoka, waone wanaokupinga, waone maadui zako kwa jicho la upendo, jicho la kuwathamini, la kuwajali. Mungu angekuwa anawaona wanadamu kama wewe unavyowaona, wote tungeangamia, wote tungeenda jehanamu. Lakini pamoja na kwamba tulikuwa katika dhambi, pamoja na kwamba tulikuwa tunampinga Mungu na tuko kwenye uadui na Mungu, Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu uliokuwa umemwasi. Ndugu yangu unayenisikiliza, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mtumwa wa dhambi anauona hata uumbaji wa Mungu kwa jicho baya. Sijui wewe unayenisikiliza, unawaonaje mbwa? Unawaonaje nguruwe? Unawaonaje wanyama? Unawaonaje ndege wa angani? Unawaona kwa jicho gani? Unawaona kwa jicho gani wanadamu wenzako? Unawaona kwa jicho gani milima, madini na vitu vya thamani unaviona kwa jicho gani? Ardhi unaiona kwa jicho gani? Milima, mabonde, mito, maziwa, bahari, unaviona vitu hivyo kwa jicho gani? Misitu unaiona kwa jicho gani? Mimea unaiona kwa jicho gani? Mtumwa wa dhambi kila alichokiumba Mungu anakiona kwa jicho baya. Mtumwa wa dhambi hata madini anaona kwa jicho la mapepo. Mapepo yanamdanganya kwamba madini na vitu vya thamani ni vya shetani, lakini maandiko yanasema vitu vyote viliumbwa kwa njia ya Kristo na kwa ajili ya Kristo. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, mtumwa wa dhambi hata wanyama anawaona kwa jicho baya, jicho la chuki, jicho la ukatili, anawaona kwa jicho baya. Hathamini wanyama, hawajali. Ndugu yangu unayenisikiliza, unawaonaje wanyama kama ng'ombe, kondoo, mbuzi? Unawaonaje wanyama kwa jicho baya au kwa jicho la upendo, la kuthamini, la kujali uumbaji wa Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu, mtumwa wa dhambi anaona kila alichokiumba Mungu kwa jicho baya, anaona kama havifai, havipendi. Hata viumbe vilivyo baharini, mtumwa wa dhambi anaona viumbe vilivyo baharini kwa jicho baya. Hata malaika anawaona kwa jicho baya. Fedha anaiona kwa jicho baya, mali anaziona kwa jicho baya. Ndugu zangu wapendwa, mnaonisikiliza, tunapaswa kuona kila alichokiumba Mungu kwa jicho la upendo, jicho la kuthamini na kujali uumbaji wa Baba yetu wa mbinguni. Ujumbe wangu siku ya leo namzungumzia mtumwa wa dhambi. Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokuwa duniani, Biblia inasema kwenye Warumi 8:29, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanaye. Tunapaswa kufananishwa na mfano wa mwana wa Mungu Yesu. Kama unaamini ya kwamba Mungu alikujua tangu asili na kukuchagua tangu asili, lengo la Mungu lilikuwa moja tu, wewe na mimi tufananishwe na mfano wa mwanaye. Maisha yetu yafananishwe na mfano wa maisha ya mwanaye. Yesu alimuona Mungu baba yake kwa jicho la upendo, na ndio maana alimnyenyekea baba yake. Alipiga magoti. Yesu alisujudu. Yesu alianguka kifudifudi. Alimnyenyekea baba yake wa mbinguni. Alimthamini, alimjali, alimuona baba yake kwa jicho la upendo kama mtawala wake wa upendo. Yesu anatufundisha ya kwamba alimpenda baba yake, alimthamini, alimjali, na ndio maana alimuona baba yake kwa jicho la upendo. Katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa kwanza tunaambiwa na maandiko ya kwamba Yesu alinyanyua macho yake juu mbinguni, na aliponyanyua macho yake juu mbinguni, Bwana wetu Yesu aliongea na baba yake. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Yesu Kristo katika maisha yake, katika Yohana 17 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Angalia hapa, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika. Kwa nini aliinua macho yake juu mbinguni? Yesu alikuwa anamuona baba yake wa mbinguni kwa jicho la upendo, jicho la kumjali, jicho la kumthamini. Alimpenda baba yake, alimthamini, alimjali. Ndio maana alipoinua macho yake mbinguni ilikuwa ni ishara ya unyenyekevu, ishara ya upendo kwa baba yake, ishara ya kumthamini, ishara ya kumjali. Yesu alimuona baba yake kwa jicho la upendo. Aliuona mwili wake wa damu na nyama kwa jicho la upendo. Aliupenda mwili wake, aliujali na kuuthamini. Hata mwili wake aliuona kwa jicho la upendo, la kuujali, la kuuthamini. Ye mwenyewe alijiona kwa upendo, alijithamini, alijijali. Na tunaambiwa wazi, aliwapenda walio wake, aliwapenda upeo. Kwa sababu gani? Aliwapenda walio wake kwa sababu aliwaona kwa jicho la upendo. Aliwathamini wafuasi wake, aliwajali, na akasema hakuna upendo mkubwa kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu wa Kristo alitupenda, alituthamini, alitujali. Ndio maana alikwenda msalabani kwa ajili yetu. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Yesu hata wenye dhambi aliwapenda, aliwajali, aliwathamini. Alisema, sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali kwa ajili ya wenye dhambi wapate kutubu. Yesu aliwapenda wenye dhambi, ndio maana alikula nao, ndio maana aliongea nao. Mafarisayo walikasirika, watoza ushuru walipokula na Yesu Kristo, makahaba walipoenda kwa Yesu, Mafarisayo waliokuwa ni wanafiki walikasirika kwamba huyu kama anatoka kwa Mungu asingekaa karibu na wenye dhambi, kwa sababu Mafarisayo wanadhani kwa kukaa mbali na wenye dhambi ndiyo kumpendeza Mungu. Ukikaa mbali na wenye dhambi, unawezaje kuwaambukiza tabia ya utakatifu? Unawezaje kuwavuta kwa Bwana? Wenye dhambi ni sawa na wagonjwa. Ukiwatelekeza wagonjwa ukakaa nao mbali, utawasaidiaje wapate afya? Watakufa dhambini, watakufa na magonjwa yao. Yesu alijua hilo, na ndio maana akasema, mimi ni tabibu, nilikuja kama tabibu kwa ajili ya wagonjwa, na wagonjwa ni wenye dhambi. Yesu aliwaona wenye dhambi kwa jicho la upendo, la kuwajali, la kuwathamini, na ndio maana alikufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi. Ndugu zangu wapendwa, hata wale waliompinga Yesu aliwapenda, aliwathamini, aliwajali. Na ndio maana alipokuwa msalabani alisema, Baba uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Ndugu yangu unayenisikiliza, jifunze kwa Yesu Kristo. Yesu anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Tujifunze kwa Yesu Kristo jinsi alivyouona uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Aliuona uumbaji wa Mungu kwa jicho la upendo, la kujali na kuuthamini. Ndugu zangu wapendwa, siku moja Yesu wanafunzi wake walikuwa wanadaiwa kodi. Jinsi alivyotaka kuwafundisha kuupenda, kuuthamini na kuujali uumbaji wa Mungu, alijua kwamba fedha iko ndani ya samaki. Akamwambia, nendeni mkavue samaki alafu muilete. Walipovua samaki wakaileta kwake, ndani ya ile samaki kulipatikana shekeli. Akamwambia, nendeni mkalipe kodi, nendeni mkalipe kodi, akionyesha unaweza ukadharau kazi fulani, unaweza ukadharau kiumbe fulani, lakini kumbe kile kiumbe kimebeba majibu ya changamoto zako. Usimdharau mwanadamu, usidharau kiumbe chochote, usidharau wanyama, usidharau ndege wa angani, usidharau malaika, usidharau wanadamu wenzako, usidharau bahari, usidharau misitu, usidharau ardhi, usidharau upepo, usidharau mvua, mawingu, mbingu, usidharau milima. Chochote ambacho Mungu alikiumba kinaweza kikawa majibu ya changamoto zako. Usidharau chochote kile. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Yesu Kristo Bwana wetu aliishi maisha ya upendo. Aliona kila eneo kwa jicho la upendo. Mungu alimuona kwa jicho la upendo. Yeye mwenyewe alijiona kwa jicho la upendo. Mwili wake aliuona kwa jicho la upendo. Wakristo ambao ni wafuasi wake aliwaona kwa jicho la upendo. Wenye dhambi aliwaona kwa jicho la upendo. Waliompinga aliwaona kwa jicho la upendo. Uumbaji wa Mungu kwa ujumla aliuona kwa jicho la upendo. Sikiliza, Mungu alivyoona maisha haya ya Yesu akatamani kujipatia watoto wengine watakaofananishwa na mfano wa Yesu, watakaoiga maisha ya Yesu. Mungu anataka wana wengine watakaofananishwa na mfano wa Yesu, watakaoiga maisha ya Yesu. Sikiliza kwa makini. Sijui wewe unayenisikiliza kama maisha yako yanamuiga Yesu au hapana. Kama unajua maisha yako hayatokani na Yesu, leo unayo fursa ya kutubu. Leo una fursa ya kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Kama unajua wazi unamuona Mungu kwa jicho baya, unajiona wewe mwenyewe kwa jicho baya, unauona mwili wako kwa jicho baya la uovu, Wakristo wenzio unawaona kwa jicho baya la uovu, wenye dhambi unawaona kwa jicho baya la uovu, wapinzani wako, maadui zako unawaona kwa jicho baya la uovu, na uumbaji wa Mungu unauona kwa jicho baya la uovu, basi wewe ndiwe ambaye Yesu Kristo alikuja hapa duniani kukuokoa. Alikuja kukuokoa kutoka katika maisha hayo ya dhambi. Yesu ni Mwokozi kwa sababu anatuokoa kutoka katika maisha ya dhambi. Anataka kukuokoa leo. Anataka kuokoa maisha yako, jinsi unavyoishi na Mungu, jinsi unavyoishi na nafsi yako, jinsi unavyoishi na mwili wako. Anataka kukuokoa jinsi unavyoishi na Wakristo wenzako, jinsi unavyoishi na wenye dhambi. Anataka kukuokoa jinsi unavyoishi na wapinzani wako. Anataka kukuokoa jinsi unavyoishi na uumbaji wa Mungu kwa ujumla. Anataka kukuokoa kwa sababu ukiendelea na maisha hayo utakwenda jehanamu, utakwenda jehanamu milele, kwenye mateso yasiyopimika milele na milele. Sikiliza mtu wa Mungu, jehanamu iliwekwa kwa ajili ya shetani na malaika zake wabaya, sio kwa ajili yako. Leo hii unayo fursa ya kutubu, una fursa ya kubadilika maisha yako. Kama ndani ya moyo wako unashuhudiwa ya kwamba wakati huu kifo unakwenda jehanamu, unayo fursa ya kutubu sasa, unayo fursa ya kujitakasa sasa.
Unayo fursa ya kuomba toba. Kama uko tayari ni kuongoze kwa Bwana leo, kupatana na Mungu kwa njia ya Yesu, basi utasema maneno haya baada yangu. Sema, Mungu wangu. Rudia tena, sema, Mungu wangu, ninakuomba msamaha kwa dhambi ambazo nimekuwa nikikutenda kwenye muonekano wangu. Mungu, ninaomba unisamehe kwa muonekano wangu mbaya, muonekano wa uovu, muonekano wa dhambi. Ninatubia makosa yangu. Baba, ninaomba unihurumie. Ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu. Takasa muonekano wangu. Takasa muonekano wangu. Baba, ninaomba. Rudia sasa. Sema, Baba, ninaomba unisamehe dhambi ya kukuona kwa jicho baya. Unisamehe dhambi ya kujiona kwa jicho baya. Unisamehe dhambi ya kuuona mwili wangu kwa jicho baya. Endelea kuomba pamoja na mimi, usisite. Mwambie Mungu, ninaomba unisamehe kwa dhambi ya kuwaona Wakristo wenzangu kwa jicho baya. Ninaomba Mungu unisamehe kwa dhambi ya kuwaona wenye dhambi kwa jicho baya. Ninaomba Mungu unisamehe kwa dhambi ya kuwaona wanaonipinga, maadui zangu kwa jicho baya. Ninakuomba Mungu unisamehe kwa kuuona uumbaji wako wote kwa jicho baya. Ninakuomba Mungu unisamehe. Ninakuomba Mungu nibadilishe. Ninakuomba Mungu kwa neema yako unisaidie kuishi maisha yanayokupendeza. Sasa kama umeomba pamoja na mimi pale ulipo, kama una fursa ya kupiga magoti au ya kuweka mkono wako kifuani, onyesha unyenyekevu kwa Mungu wakati nakuombea. Baba, katika jina la Yesu, namleta mikononi mwako mama huyu, baba huyu, kijana huyu, mtoto huyu, namleta mikononi mwako Baba. Namwombea toba, namwombea msamaha, namwombea utakaso. Ninaomba damu ya Yesu Kristo imsafishe, isafishe uovu wake. Amekiri na kuomba umrejeshe Bwana kwenye pendo lako. Ninamwombea uzima, ninamwombea nguvu ya uzima, ninamwombea mamlaka ya uzima. Baba, ninamuomba Roho wako Mtakatifu ashuke ndani yake hivi sasa. Roho Mtakatifu afanye makao, aanze kumuongoza kwenye utakatifu, aanze kumsimamia katika maisha ya utakatifu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakemea nguvu zote za dhambi zilizokuwa zimeshikilia hisia zake, ninaziamuru zipate kuachilia hisia zake kwa jina la Yesu. Toka pepo uliyekamata hisia zake, toka pepo la nguvu za giza, pepo la uovu toka ndani yake, nguvu za giza toka ndani yake, mamlaka za ibilisi toka ndani yake. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru nguvu zote zilizokamata hisia zake, zilizoshikilia hisia zake, nguvu za dhambi nazivunja vunja, ninaziharibu, ninaangamiza nguvu zote za giza. Baba, namwachilia hisia zake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua hisia zake. Hisia za matendo mabaya ninazifungua, hisia za muonekano mbaya ninazifungua, hisia za mahusiano mabaya ninazifungua. Baba Mungu, ninamweka huru hisia zake. Ninaachilia nguvu ya upendo wako, upendo wa Roho Mtakatifu, upendo wa tunda la Roho. Rika saka paraba shinda rarabosia, rika raba shaka paraba saka parabosia, rika roko saka paraba saka paraba saka. Ninaachilia uwepo wa Mungu kwenye hisia zake. Ninamwachilia Mungu afanye kazi yake leo. Baba, naachilia uwepo wako. Ninamwachilia sasa Roho Mtakatifu aguse moyo wake na kumfanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yaweze kupita, tazama yawe mapya. Baba Mungu, sante kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu inayomwatamia mtoto wako sasa. Ninatamka uzima ndani yake, ninatamka nguvu ya uzima ndani yake, ninatamka mamlaka ya uzima ndani yake. Baba Mungu, ninamkabidhi mikononi mwake siku ya leo. Namwombea neema ya kudumu katika wokovu, utakatifu na ushindi. Baba, katika siku hizi za utakaso, wale wote watakaosimama mbele zako kwa unyenyekevu, Mungu, ninakuomba usiwasahau. Ninakuomba Baba uwakumbatie. Ninakuomba Baba ufanye maisha yao kuwa mapya, wazaliwe mara ya pili. Na wale waliokuwa wanaishi maisha ya dhambi huku wanadai wameokoka, Baba, naomba siku hizi zikawe siku za mapinduzi ya mabadiliko makubwa ya maisha yao. Ninatangaza uamsho wa roho, nafsi na miili yao. Ninatangaza uamsho. Ninatangaza uamsho kwa kila atakayesikiliza ujumbe huu. Ninatangaza uamsho kwa jina la Yesu. Rika raba saka paraba sinda raba saka.
Roko shaka paraba saka paraboshia. Rika masanda rabasiri tarabasaka paraboshia. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ya kubadilisha hisia zao, ya kubadilisha hisia zao, ya kuachilia utakatifu, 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 utakatifu. Nguvu ya utakatifu iingie ndani yao, nguvu ya kubadilika iingie ndani yao, nguvu ya kufanyika wana wa Mungu iingie ndani yao. Wale wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Naachilia uweza wa kufanyika wana wa Mungu, uweza wa kufanyika wana wa Mungu, uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Baba Mungu, sante kwa sababu kusudi lako na maisha ya mtu huyu anayenisikiliza linakwenda kutimia katika jina la Yesu. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, tunaendelea na maombi. Kesho tutaenda kwenye eneo la mahusiano. Leo tulikuwa kwenye eneo la muonekano. Na kuomba mshike Mungu wako. Mkumbuke Mungu wako siku ya ujana wako. Mkumbuke Mungu wako siku ya uzee wako. Mkumbuke Muumba wako siku za utu wako uzima. Mkumbuke Muumba wako siku za utoto na siku za ujana. Mungu anatupenda, imetupasa kumpenda kama anavyotupenda. Ndugu zangu wapendwa, mimi ni Mtume Joseph Julius Goriama. Kama Mungu atakugusa kutoa sadaka kwa ajili ya huduma hii, tumia namba 0710 44 16 21. Kama utaguswa kusaidia huduma ya urejesho wa kanisa au huduma ya ukombozi wa mawazo, usisite, tuma sadaka yako kwenye 0710 44 16 21, na unaweza ukaelekeza unataka sadaka yako itumike kwenye eneo gani ili kufanikisha utume niliopewa na Mungu. Mungu wangu akubariki na kukutakasa kwa jina la Yesu. Ndugu zangu wapendwa, asanteni kwa kunisikiliza.